Atako na Raila Amolo Odinga na kumbe si ako na Raila Amolo Odinga. Anaenda anakula pesa ya Raila Amolo Odinga, alafu anakuja hapa anaambia watu ati hii imeenda. Bwana Junet, raundi mimi nataka nikuambie, watu wanakusifinga hapa sijui Junet. Mimi nataka nikuambie Maria, raundi leo nataka niambie watu wa Suna. Sasa sisi tushapata kiongozi mwenye anaweza kufanyia watu kazi, kiongozi mwenye hata ukipigia simu kiongozi anaweza kukusikia, kiongozi mwenye ukiambia umefungua nyumba anaweza kusaidia, kiongozi mwenye akisikia mtoto hajaenda shule anaweza saidia mtu, kiongozi mwenye akisikia umepata shida yoyote atakusaidia. Omar Hussein, Omar Mohamed ndiye atakuja kuwa MP wa Suna East, Zamzam mwenyewe. Nataka niambie watu wa Suna East, mwachane na mambo ya Junet. Junet ni watu wanatakanga kitu inaitwa sympathy vote. Junet si kiongozi. Junet yeye alioa bibi akaacha nyumbani. Yeye sasa ameweka cha bibi nyumbani ndio anamlindia nini? Analinda watu wa Suna East. Bwana, sisi watu wa Suna East tukuchagua bibi ya Junet, tulichagua Junet atufanyie kazi. Na Junet kama huwezi tufanyie kazi, raundi hii unaenda nyumbani. Bwana, raundi hata kama ukuje na Raila Amolo Odinga, raundi tushajua ujanja yako, unaenda nyumbani mapema. Ali Ndokogwen unaenda nyumbani. Sasa tunataka nikuambie Junet, popote huko bwana, ujue Omar Hussein Omar Mohamed ndiye anachukua hiyo kitu mapema.
Lazima ng'oe Junet. Tang'oa Junet.
Huyo ndio kiongozi anajua maslahi ya vijana.
Tang'oa Junet.
Wakina Junet ni watu wanatumia watu vibaya, analipa watu pesa ndio wakuja wamsifu. Bwana Junet, sisi tuwezi kubali unalipa watu hapo wanakuja kusifu na hakuna kitu umefanyia watu wa Suna. Ukienda Suna hata transformer Junet amechukua transformer amejenga karibu na kwake, imetoboka.
Transformer imetoboka.
Alafu anakuja kuambia watu hapa ati yeye ndio kiongozi wa Suna East. Bwana raundi, bwana Junet, bwana raundi mbio utakimbia. Na Junet, mimi nataka nikuambie leo, kama wewe ni mwanaume ukuje mkutane na Raila Amolo Odinga kama ametengeleza, uongee.
Chakaranda.
Kama utaongea bwana, wewe ni mwanaume, tutakupigia kelele na ama tutakupiga na madu ukimbie, kwa sababu wewe ulipatiwa pesa na Raila Amolo Odinga, wewe ndio ukalinda kura ya Raila Amolo Odinga, wewe ukakula pesa na maslahi queen wako, mlikula na Joho.
Tutakutoa kwa platform. Akakula.
Kwanza Joho wewe, mimi sikupendi.
Ah, kukula na
Alikula na Joho bwana, acha kutetea Joho. Joho ni mwizi pia. Joho anajifanya yeye ni mgonjwa, kumbe ameenda kula ile pesa yenye walikula naye na maji na maslahi queen. Sisi tunaenda maandamano, wameenda kula bahari kwa bahari na wanawake. Sasa mimi nataka niambie Junet na huyo nani wako huyo sijui Sultan. Bwana, mpeleke Sultan zenyu huko.
Turutana.
Bwana, acha ninyi wana kusifunga hapo eti ndio kiongozi. Bwana, sisi tuweze kukupatia hata kama unataka kulinda ODM, tuwezi. Tuko na viongozi wengine wanaweza linda hiyo ODM. Tuko na Oparanya, tuko na Babu, tuko na watu wengi. Wewe enda zako venye mlinunuliwa na Ruto.
Ongeza udongo soa.
Endeni mtafute pesa kwa Ruto awapatie. Venye mlichukua pesa yetu mkakula mkapatia Ruto kura. Endeni Ruto awapatie ticket yenye mtasimama nayo. Junet rudi UDA, usimame na UDA. Wewe Sultan, enda UDA ikupatie kingpin. Wewe hatuna haja na wewe. Wewe kwanza, wewe ni mtu anauza mihadarati. Mimi sina haja na wewe. Na mimi sikuogopi kukuambia. Nasikianga tu wewe unatishanga watu. Bwana Junet, sisi huwezi tutishia, tutakwambia ukweli. Tunataka tukuulize Junet na nani? Na ndugu yako Sultan. Wakati tulikuwa tunafanya maandamano nyinyi mlikuwa wapi? Wakati maandamano imeshaisha na mnakuja mnaanza kujipendekeza kwa Raila Amolo Odinga. Bwana, sisi tutakubali viongozi wenye sisi tunapigwa marisasi, tunapigwa matear gas, alafu mnaenda mnajificha nyuma ya tent, alafu mnakuja hapa mnatuambia Raila nipatie. Bwana, hii kitu hapatiangi mtu, mtu anachukua. Na bwana Junet, mimi nataka nikuambie wewe kwanza si Mkenya. Wewe ni mtu wa Somalia, wewe ni enda kwenyu. Wewe hata wewe unaweza lipua watu wa Suna, rudi kwenyu. Hatukujui. Sasa mimi nataka niambie watu wa Suna, Hussein Mohamed ndio kiongozi tutapatia kura this time.
Na ameiba fuse za stima yote Migori.
Ameiba fuse zote, ameenda akakula zote. Junet huyo amenyakua mashamba hizi za kujenga booster. Amekula shamba na huyu ndugu yako huyu Sultan. Wamekula Huko Kisumu amenyakua shamba, hapa Nairobi amenyakua shamba, Mombasa amenyakua, alafu mnatuambia ndio kiongozi tunaweza chagua atakuwa president. Bwana, mimi siwezi chagua watu kama hao bwana. Tafadhali, hata tafadhali kushinda kupatia Junet kura, niende nipatie Sudi, nimpatie kura free. Niseme tu kura yangu nisitupe, niende nipatie Sudi. Kwa sababu at least Sudi anafanya maendeleo. Mimi siwezi patia Junet kura yangu. Na Junet, mimi nataka nikuambie leo, ujue kuna mwenye amejitokelezea saa hii. Kama bado hujui, Hussein Mohamed ako kwa barabara. Na nataka niambie Hussein Mohamed, tuko na vijana.
Toka Suna East hadi Lichota.
Tushakuwa na vijana wako tuko ready. Wewe tuambie unataka tukuje lini hapo Suna Junet akimbie. Hiyo ndio kitu nataka utuambie. Na ngojea useme siku gani Junet akimbie hiyo area. Hata hiyo onekana. Na Junet, wacha kuacha bibi nyumbani. Bibi hakuchaguliwa, wewe ndio tulikuchagua. Sasa fanyia wanasuna kazi. Kama unataka kufanya kazi, hiyo kitu inachukuliwa mapema, asubuhi na mapema.
Na mbona wanasema ati watu wa Suna ama watu wa Migori wanachagua Oria na Wajaluo wako huku? Mbona mchagui Mjaluo?
Lazima ichanganywe nini?
Lakini hapo umeniuliza swali mzuri. Sisi tulikuwa tunajua Junet ni kijana mwenye anaweza tufanyia kazi kwa sababu ni Oria. Unajua Oria ni uchapa kazi. Na Oria tena anakuanga na roho safi. Lakini tulikuja tukapata Junet si Oria.
Sio Ria, ni Kikuyu.
Ule jamaa alizaliwa sijui na kabila gani. Sasa mimi nataka niambie Junet, nataka niambie watu wa Suna East, bwana, round hii Junet asipatie kura. Sasa nataka niambie watu wa Suna East, round hii tumepata kiongozi mwenye atawafanyia kazi.
Sio Ria, ni Kikuyu wa Murang'a bana.
Tunatembea door to door. Junet round hii haingii kwa hiyo kiti. Ai, hata watu wakufe, wafufuke. Bwana Junet, hiyo kiti round hii ingii. Kwanza utuambie pesa yetu ya maji tulipeleka wapi? Hiyo ndio kitu utatuambia. Na utuambie kwa nini Raila Amolo Odinga kura yake ilienda. Na utuambie kwa nini kura yetu iliibiwa. Na kwa nini hukupatia majenti pesa yao? Majenti wamewachwa njaa. Majenti unapata majenti wa UDA wanakula nyama, wanakunywa afya. Na watu wa majenti wa ODM wameparara midomo, midomo zimekauka kutoka asubuhi, mtu hajakula.
Kwa nini hakuenda US na Wanga alienda US?
Sasa Junet, wewe ndio kwa sababu wewe huwezi enda US kwa sababu wewe ni dikteta, wewe ni mwizi, wewe ni mtu mjanja.
Wanga ni mama na anaenda US.
Nataka niambie Junet, kiongozi hakui kama wewe. Kiongozi ni ule mtu mwenye anasimama na stand yake. Usikuwe mtu mwenye leo unakula kwa Raila, kesho unakula kwa Ruto.
Ni malaya.
Wewe unakaa kama malaya mwenye anauza mwili Kionanga Street ama hapa Nyamavila ama Mbuthia. Bwana, sasa wewe kula tu miaka 5 kiisha uende tu mapema. Hatuna maneno na wewe. Wewe enda tu pole pole.
Na Raila alisema muache Junet pole pole, Junet ni kijana yake.
Bwana Raila pia ache kutumia watu vibaya. Raila Amolo Odinga, unajua akishapatiwa pesa anapatia mtu ticket, anatupatia watu wote wenye hakuna. Unaona alipatia ule jamaa Lang'ata ule Jalango ticket, Mkale
Jalang'o. Mkale.
Raila yuko kwa siasa saa hii, awache na mambo ya siasa.
akaenda. Sasa mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga pia angalia watu unapatia ticket. Wacha kuchukua ticket unapatia watu wenye wanapenda tumbo zao. Unaona Jalango venye alikugeuka.
Mwambie Raila yuko kwa siasa saa hii.
Jalango yeye alipatiwa tu venye alipata hiyo kiti. Kumbe alikuwa anadanganya huku ako kwa Raila, kumbe ako kwa Ruto. Usiku ako na Ruto, mchana ako na Raila. Sasa mimi nataka niambie Raila Amolo.